Yes, bwana, penzi la mastaa ambao ni Harmonize pamoja na Poshy Queen limeendelea kutake headlines siku hadi siku, na hii ni kutokana na kwamba DJ7 ameingia hapo katikati na kuleta story ambayo ni tofauti, na kama unavyokumbuka DJ7 alikuwa ni DJ official kabisa wa Harmonize, lakini this time around tunapozungumza tayari watu hawa hawafanyi kazi pamoja, na chanzo kinaelezwa ni kwamba baada ya Harmonize kuingilia penzi lake pamoja na mrembo Poshy Queen juu ya WhatsApp. Nini ambacho kina trend na nini msimamo wa Poshy Queen pamoja na Harmonize juu ya hili ambalo DJ7 ambaye amekuwa akilizungumza, na of course ina trend sana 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 na kuchukua headlines siku hadi siku. Nikujuze tu kwamba karibu kwa kusubscribe hapa kama bado haujasubscribe, lakini kwa wale ambao wanaenda kutazama video hii make sure unagusa hiyo button ya like hapo chini, lakini pia usahau kutia comment yako juu ya yale yote ambayo tutazungumza hapa kuhusiana na swala zima la Poshy Queen pamoja na Harmonize akihusishwa DJ7. Now, kama ambavyo unajua, mwaka huu umeanza kwa mbwembwe sana, ambapo Harmonize bwana ametambulisha bebe mpya town, au sio, ambapo Poshy Queen, mrembo Poshy Queen ndo ambaye anadate naye kwa muda huu, na of course DJ7 alikuwa ni moja kati ya watu wa karibu sana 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 wa Harmonize ambao wameingia kwenye mivutano ya hapa na pale, na hii ni kutokana na kwamba inadaiwa Poshy Queen alikuwa katika mahusiano na DJ7, lakini Harmonize akaja kuingilia katikati na akamvuta mrembo Poshy Queen kutoka kwa 7, na sasa hivi yupo na yeye. Now maneno yamekuwa mengi, na hii imechangiwa sana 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 na zile Insta story ama posts ambazo alikuwa anazipost DJ7 kwa muda kama takriban kama wiki tatu hivi tangu tu Harmonize pamoja na Poshy Queen waweke wazi ama hadharani kwamba wako pamoja katika mahusiano nao. Maneno yamekuwa mengi sana, lakini kwa DJ7 pia ndio mara nyingi maneno kama ikianzia kwa kutokana na kwamba amekuwa akiandika vijembe kuhusiana na swala zima la kumsema Harmonize vibaya juu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba posti hizo zinamlenga Harmonize kwamba yeye ndo amemnyang'anya, alikuwa ni rafiki yake wa karibu, lakini ndo hivyo tena amemsaliti na vitu vingine vingi kama hivyo. So kwa upande wa Harmonize yeye amekuwa kimya sana, hajataka sana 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 ku address issue kwamba imekuwaje mpaka DJ7 ameibiwa mrembo wake, lakini pia kwa upande wa Poshy Queen naye pia alikuwa kimya, lakini this time around Poshy Queen ameweka wazi ya kwamba hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa kwanza sio vya kweli. Why? Kwa sababu amedeclare hadharani na kusema ya kwamba yeye hakuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na DJ7. Why? Kwa sababu kwanza DJ7 ni mdogo wake, lakini pia walikuwa ni watu ambao wanashirikiana katika kazi na walikuwa washikaji wa karibu sana. So that means kwamba ilikuwa ngumu wao kutoka kimapenzi. So hizo story ambazo zinazungumzwa sasa hivi ya kwamba walishakuwa wapenzi na of course Harmonize amemwiba Poshy Queen kwenda kwake kutoka kwa DJ7, hizo story sio za kweli, au sio? Na kuna posti moja ambayo iliwahi kutoka na ambayo inasema kwamba Poshy Queen amedai kwamba DJ7 aache utoto kutokana na kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kishawahi kutokea katika maisha ya watu wote wawili katika masuala mazima ya urafiki wao, kwamba walishawahi kuwa na mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo sio vya kweli. Harmonize ameendelea kula bata kama kawaida yake, au sio? Na so far kama tunavyojua Harmonize anaweka wazi kabisa mahusiano yake public kabisa na watu wanajua, na of course amekuwa akizunguka maeneo mbalimbali akiendelea kufanya shughuli zake za muziki na shughuli zingine ambazo ni binafsi, lakini mrembo Poshy Queen amekuwa akiwa bega kwa bega na yeye, tumeshaona kwenye yacht pamoja wanakula bata, of course wameonekana mtaani wakiwa kwenye pikipiki wakifanya vitu vingi sana, au sio? So kwa upande wa DJ7 watu wameendelea kurusha maneno kwamba huenda labda ni kweli kutokana na kwamba DJ7 amekuwa akipush sana hii issue kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na mrembo Poshy Queen, lakini at the end of the day ameibiwa na mtu ambaye alikuwa bosi wake hapo mwanzo na rafiki yake karibu ambaye ni Harmonize. Tunajua urafiki wa Harmonize na DJ7 tangu Harmonize akiwa WCB. DJ7 alikuwa official DJ wake na alikuwa ni mshikaji wake wa karibu sana. So this time around wame unfollow yana Instagram, lakini pia kwenye bio ya DJ7 ilikuwa inasoma kama official DJ Harmonize, lakini at the end of the day hiyo haipo tena na tena na tena. Why? Kwa sababu watu hao inasemekana allegedly wametofautiana, na hiyo ni kutokana na Harmonize kumbeba mrembo Poshy Queen, jambo ambalo watu wote wawili wanaleketana kusema sio la kweli, au sio? That's what's up kuhusiana na DJ7 pamoja na hii saga yote inayohusu Harmonize pamoja na mrembo Poshy Queen. And that's what's up kuhusiana na swala hilo. So wote wamegoma kulizungumza, lakini DJ7 yeye kwa upande wake ameendelea kukazia na zile posti ambazo anazitoa, na hizo zinasemekana kwamba zinawalenga Harmonize pamoja na Poshy Queen kwamba wamemsaliti, wamemzunguka. So that's what's up kuhusiana na hilo, na nadhani Harmonize anaweza akaja kutupa track kali sana. Why? Kwa sababu kama ambavyo tunajua Na hili nimeiona watu wengi sana wakiwa wanazungumza katika mitandao Instagram, X na sehemu zingine kwamba Harmonize katika penzi hili endapo kama ataenjoy sana basi atapata ngoma kali, lakini pia endapo kama penzi hili likimzingua sana pia anaweza akatuachia ngoma kali. Why? Kwa sababu tumemzoea Harmonize katika state hii ambayo ameshadate na watu wengi sana maarufu kwa kipindi cha nyuma, na of course pale ambapo alikuwa hapo katika enjoyment ya mapenzi ile peak kabisa, Harmonize alikuwa anadondosha muziki mzuri sana, lakini at the end of the day pia mambo yanapogeuka na wanaachana, tracks pia zinatoka kali sana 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 za maumivu ya mapenzi. So that's what's up kuhusiana na hilo, na of course mimi naunga mkono kwamba huenda kikatokea kitu kama hicho, kwa sababu kama maarufu tunamjua Harmonize, yeye kila kitu kwake ni public, au sio? Now thank you so much kwa kusikiliza hii, na kama una maoni yako yote drop hapo chini kwenye comment, of course tutasoma, na of course tutaendelea kwa pamoja. Hakikisha kwamba una like video hii, tuendelee kwa pamoja, lakini pia kubwa zaidi usisahau kusubscribe na kushare pia kama ukiweza. Thank you so much kwa kuisikiliza